Nisikilizeni nyinyi ambao mpo katika ndoa. Hili ni jambo la muhimu sana. Wewe kama baba katika ndoa, unapofanya vitu vya kinyume, laana haitaishia kwako. Inakuja na kwa mkeo, inaenda na kwa wanao. Makosa hawakufanya wale wake wa maamiri. Makosa hawakufanya wale watoto wao, wala walikuwa hawajui kinachoendelea kazini. Lakini tazama, wameingia katika adhabu ya baba zao. Wewe kama ni mke huko kanisani na mume wako anafanya makosa, muonye, kwa sababu ukiyabeba hayo makosa yatawadhuru wote, yatawaharibu wote. Wewe unadhani uko salama, waliokosea ni wale kina baba. Lakini ilipokuja laana, Biblia inasema waliletwa na wake zao, watoto walilia, hawajui kilichokuwa kinawatokea. Waliletwa na wake zao na watoto wao, wakaambiwa kwa sababu huyu baba yenu alikuwa na roho ya uovu, mnakufa pamoja naye. Ukiwa mke wa mtu aliyeokoka, usishiriki dhambi za mumeo. Ukiwa mume wa mwanamke aliyeokoka, usishiriki dhambi zake. Sijui kama mnanielewa hapo. Hili ni tatizo kubwa. Watu wanajaribu kufichiana dhambi kama Anania na Safira. Utaumia. Utaumia. Usimfichie mkeo kosa. Kama kafanya, kamwambie mchungaji, mke wangu hapa kakosea, na tunatubu kwa pamoja. Usimfichie mumeo kosa. Mwambie mchungaji, hapa mume wangu kakosea. Hii zaka hatukuileta, hii sadaka hatukuileta, na nilimwambia lakini aling'ang'ania, kakosea, tumekosa. Vinginevyo mtakufa pamoja. Vinginevyo mtajikuta mnaingia kwenye matatizo pamoja. Makosa ya Anania, alipokuja Safira naye akafa kama alivyokufa Anania. Mimi sitakubali iwe makosa ya mtoto wangu, iwe ya mke wangu, iwe ya mshirika, yaniingize katika uovu kwa sababu eti nayaficha, eti aibu. Be careful, uwe makini. Binti anakaa na wewe, anatoa mimba, we mama unajua, baba unajua, unaficha. Huyo Mungu wa mbinguni anayeona anajua alichokifanya binti, na wewe umenyamaza. Adhabu yake utaipata, adhabu yake utaipata. Utaanza kushangaa mapigo ya ajabu yanakuja kwenye nyumba yenu, kwa sababu unamlipia yule mwanamke kahaba. Kosa la mwanao usilifiche, jishtaki mwenyewe. Mchungaji, mwanangu kaingia kwenye dhambi za zinaa, nataka mimi na wewe tusimame tufanye kitu, utakuwa salama. Anasema muonapo mtu mwovu usipomwambia, hiyo damu nitaitaka mikononi mwako. Watu wengi tuna tatizo hilo la kuficha uovu wa watoto wetu, mabinti zetu, kuficha uovu wa wake zetu. Mke wako anakopa kopa vitu ovyo vya watu na hataki kulipa, unamtetea. Mume wako anafanya mambo ya ovyo na unamtetea. Utabeba mzigo anaobeba. Hawa watoto hawakuwa na makosa. Wale kina mama walikuwa wanaendelea na kazi zao, wanashangaa siku hiyo wote wanakuja kuchukuliwa, wanapelekwa kwa mfalme, wanauliza, je, kuna karamu? Wanaambiwa hatujui. Wanafika pale wanaambiwa waume zenu walifanya fitina na nyinyi hamkuwa washauri wote. Dario huo usiku alikasirika kupita mipaka, hakuwa na uwezo hata wa kufikiria nani ni muache, nani aishi. Hasira ilipindukia, na wafalme wa Uamedi, ufalme wa Wajemi ndio ilikuwa tabia yao. Unakumbuka wakati wa Mordekai, hawamwangamizi mtu mmoja. Mungu azirehemu familia zetu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu azirehemu familia zetu kwa jina la Yesu. Na kama kuna uovu wote tulioficha, Bwana atusamehe, Bwana atuoshe, na tuwe tayari kuuweka wazi ili usije ukatudhuru na ukatupeleka mahali pabaya. Hii unaisikia leo itabaki hivyo milele kwenye masikio yako na kwenye maisha yako.